Eneo la Bangale. Hezron Kimari, KTN News.
Naam, kutoka Tana River sasa tuzamie hili ambapo sasa ni rasmi kwamba kinara wa chama cha ODM ni gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o, japo atakuwa katika hatamu za ukaimu. Hii ni baada ya kupewa mikoba ya uongozi rasmi na aliyekuwa kinara Raila Odinga. Japo Odinga hakuzungumzia swala la kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua, alikisia kwa nini chama cha ODM kiliamua kufanya kazi kwa ukaribu na muungano wa Kenya Kwanza, akiongezea kusema kuwa ODM ambayo inasherehekea miaka 20 itafanya uchaguzi wake wa mashinani mapema mwezi ujao. Tobias Chanji anaripoti kutoka Mombasa.
Ilikuwa wakati wa mkutano wa Baraza Kuu la ODM ambapo Raila Odinga alitangaza rasmi kumkabidhi mikoba ya uongozi gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o ambaye sasa ni kaimu kinara, huku Odinga akiweka jitihada zote katika kampeni za wenyekiti wa Umoja wa Afrika. Mkutano huu ulikuwa ni wa kupitisha mapendekezo yaliyotolewa na kamati kuu ya uongozi wa ODM, mojawapo ikiwa nafasi ya kinara.
I formally task our founding Secretary General, Professor Peter Anyang' Nyong'o, to step in and provide leadership to our great party to enable me immerse myself fully into the final and more intricate phase of my campaign for the chairmanship of the African Union Commission.
Odinga ambaye alimiminia sifa kedekede Gavana Nyong'o alisema kuwa sasa ODM ipo tayari kwa uchaguzi wake wa mashinani kuanzia mwezi ujao bila yeye kuwa usukani.
We must use all tools at our disposal to ensure these wishes of the people are not only heard, but are also reflected in policy formulation by the government.
Japo alijiepusha na mjadala wowote kuhusu hoja ya kutimuliwa naibu rais Rigathi Gachagua ambayo sasa ipo mbele ya bunge la Seneti, Odinga alieleza ni kwa nini ODM ilazimika kufanya kazi na Kenya Kwanza kwa ukaribu.
At our last meeting, a cloud of uncertainty and doom hung over Kenya. We put the party at the service of the country. We responded to the worries and fears of Kenyans that our country could resolve even its most protracted problems and political differences without having to lose a nation.
Mkutano huu wa siku 3 ulianza siku ya Ijumaa, kilele chake ni siku ya Jumapili ambapo mapendekezo kadhaa yatapitishwa ikiwemo nafasi ya mbunge mteule iliyoachwa na John Mbadi ambaye sasa ni waziri. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.
Shukran Tobias Chanji kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, inaonekana naibu rais Rigathi